Habari yako?
Asalama.
Kwema.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nipo poa.
Kwa niaba ya watazamaji wa Ayuza TV wataka kufahamu kwanza unaitwa kocha nani na umetoka katika timu gani?
Bwana, mimi natokea Kipera na ni kocha ambaye nawakilisha Kipera FC ambayo kisiwani. Kiukweli tunachoshukuru mashindano haya tumeyapokea vizuri, lakini kuna changamoto ambazo tumezipitia kutokana kwenye maandalizi. Maandalizi kidogo yalikuwa ya muda mfupi, lakini tumeyapokea vile vile kwa muda mfupi, na kikubwa zaidi ambacho tunachojivunia na ambacho tumepambana nacho kwa muda mfupi kwamba tumepitia katika robo finali, nusu finali kwa muda mfupi, lakini mpaka sasa hivi tunaenda katika finali. Kwa hiyo changamoto zaidi kwamba tuliipata ni wachezaji kutokana na mapumziko yamekuwa ya muda mfupi mfupi, na unajua kwamba katika muda ambao tumetumia kucheza ni muda wa jua kali, lakini kutokana na maandalizi jinsi yalivyokuwa ilikuwa ya haraka, lakini tunashukuru jambo limeenda vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tumezipitia mpaka tumefika katika finali.
Okay, unadhani ugumu ulikuwa wapi katika timu yako ambako umekutana na timu ya kwanza ukaweza kushinda, lakini pia wakati huu unaingia nusu finali pia umeweza kushinda na sasa hivi unaelekea finali. Pengine wapi ambako unaona timu ilikuwa ni kubwa sana iliweza kuwakamia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukashinda?
Cha kushukuru, tunashukuru wapinzani wetu kwamba ni mara ya kwanza kukutana nao, lakini katika karia ambayo tunaishi sio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niliweza kutuliza vijana wangu, ndugu zangu, nikawapa mawaidha mazuri na kwa Mwenyezi Mungu akazingatia. Ila changamoto ambayo tulipitia kwamba ni hali ya hewa ya jua, lakini tuliweza kupambana nayo kutokana jua linapokuwa kali lazima upate kipozeo, na kwa wakati tuliweza kupata kipozeo cha maji. Kwa hiyo watu walituliza tempa za jua na tukafanikiwa kusonga mbele.
Okay, pengine kupitia mashindano haya bonanza hili ambalo limeandaliwa na Ayuza Cup, nini ambacho umejifunza na kitu gani ambacho unategemea pia kufanya vizuri zaidi?
Bwana, haya mashindano kiufupi kwamba naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameleta chachu kubwa sana. Sababu kuna vijana ambao wametoka mbali. Unajua, na kutoka mbali wameyapokea mashindano haya kwa furaha, kwa sababu walipotoka na walipokuja wamekutana na vitu viwili tofauti. Kwa sababu walipokuja walikuwa kama hawajajua mashindano haya yanahitaji nini na kuna kipi ambacho kinagombaniwa, lakini wamefaulu kujua na mpaka sasa hivi wamekubali kutulia kuendelea kumaliza mechi kwa sababu wamepata faida ya kujua mashindano haya.
Wito wako ni upi kwa wadau mbalimbali wa michezo kuweza kuendeleza mashindano kama haya ili kuweza kuleta kwa wachezaji mbalimbali?
Mimi kiukweli napenda kuwaambia kwamba wasipuuzie haya mashindano na wasipuuzie kabisa, kwa sababu ni mashindano ambayo yana changamoto na mashindano ambayo yana faida kwa watu wenye vipaji. Kwa sababu unakuta mchezaji anawika, ana uwezo mkubwa, lakini hana sehemu ya kutoka, hana sehemu ya kuonekana. Kwa hiyo katika mashindano kama haya ndio wachezaji wanapoweza kupatikana na kuwa wakubwa zaidi na kwenda katika timu kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofika, na tumaini kwamba kuna wachezaji ambao wameonekana ambao watachukuliwa, wataendelea na safari, na kuna baadhi ambao watajifunza kwa hili ambalo limetokea.
Okay. Tutegemee nini sasa katika fainali hii ambayo unakutana na Kivule FC ambao pia wako vizuri na tumeona mchezo wao na nyinyi pia tumeona mchezo katika kipindi hiki cha fainali?
Mimi natumaini kuwa na fainali nzuri na pia natumaini kuwa na ushindi, kwa sababu nimekuja kushindana na nia na mazumuni nimejipanga kupata ushindi. Kwa hiyo Kivule na waheshimu kwa sababu wana mpira mzuri, wana utulivu, wana wachezaji ambao wana maamuzi, lakini pia upande wangu nina fensi ambayo inaweza kuzuia mashambulizi yao na nina washambuliaji ambao wanaweza kufanya mashambulizi upande wao.
Nakushukuru sana.
Asante sana.